Hatimaye bibie Zuchu ameanza kutambulishwa majukwaani na mume wake Diamond Platnumz hata nchi za nje. Sasa hivi mataifa inabidi yakae tu yatambue kwamba tuna wifi wa taifa, tuna shemeji wa taifa ambaye ni bibie Zuchu kutokea huku Tanzania. Of course maneno yalikuwa ni mengi sana pale ambapo Diamond Platnumz aliondoka yeye peke yake kuelekea kule nchini London ambako alikuwa ana show yake, akatangulizana na Jux, lakini baadaye tukaona familia ya Diamond Platnumz ikiwa inamfuata kwa maana kwamba Mama Dangote, lakini Esma Platnumz pamoja na watoto wake, yani Tahia pamoja na Taraji. Na ilisadikika kwamba hata watoto aliozaa na Zari, nazungumzia Tiffah na Nillan, ni kwamba wangeenda, kwa sababu kwenye interview ya Zari alipotua Bongo Dar es Salaam aliulizwa akasema watoto wakihitajika of course nimeshaambiwa wataenda, lakini mimi sitoweza kwenda. Kwa hiyo watu wengi pia walitazamia kuwaona hao watoto pia kule nchini London, lakini hawakuweza kwenda. Kwa sasa hivi ni Mama Dangote ndo anakula bata sana kule nchini London pamoja na Esma Platnumz na hao watoto wawili. Tumeona Baba Levo na watu wengine ambao ameweza kuongozana na Diamond Platnumz. Ni bata fulani hivi la kifamilia ama ni safari fulani hivi ya kifamilia ambayo wameenda wote, na kitendo cha kutokwenda Zuchu watu wakaanza kusema oh, Zuchu naye anawekwa nyuma nyuma. Watu walisema kwamba akiolewa ama baada ya kuolewa rasmi tulipaswa kuona kwamba Diamond Platnumz anamweka yani ubavu wake, kwa hiyo anamweka kila muda anakuwa naye kwenye safari zake za hapa na pale, hata za nje, sababu nje Diamond huwa asafirigi na Zuchu. Kama ile Nigeria aliweza kumwacha. Kwa hiyo hata hii pia watu walisema kwamba Diamond Platnumz anamtenga Zuchu na vitu vingine vingi ambavyo viliweza kuongeleka. By the way, huyu hapa ni Diamond Platnumz. Unafahamu alimaliza show yake nchini London pale na alifanya vizuri sana. Baadaye yeye na familia yake wakaenda Scotland huko sijui Manchester na mambo mengi sana yakaweza kufanyika huko pia. Sasa akiwa jukwaani jamani, sijui unanielewa, Diamond Platnumz alikuwa anatoa salamu pale. Kuna maneno ambayo aliyazungumza, by the way. Kuna vitu ambavyo alivizungumza na havinaashiria kabisa kwamba ni kwamba yani sasa hivi atakapoenda jukwaani, atakapopeleka salamu, basi anasema tu mimi ni mzima na bibi wangu pia ni mzima, ama mke wangu anawasalimia, unafahamu yani yale mambo kama hayo, kwa sababu watu wanajua kabisa kwamba tayari ameshaoa. Kwa hiyo kwenye yale maneno Diamond Platnumz akasema kwamba my baby is back in Tanzania, yani kwamba baby wake ambaye ni Zuchu amebaki Tanzania, lakini inshallah next time wataweza kwenda pamoja. Kwa hiyo ikitokea safari nyingine ya nchi hizo basi wanaweza kwenda kwa pamoja, kwa sababu sasa hivi ana show kule Tanzania, yani kuna vitu ambavyo anavifanya kule vya kikazi vilivyo mlazimu aweze kubaki, tusisafiri pamoja, lakini next time basi tunaweza kuja pamoja. Ni shangwe kama lote, yani watu mara baada ya kusikia bibi wangu tafikiri wale wa Scotland kule jamani wanamfahamu bibi Zuchu. Haya, Zuchu tayari ameshakubalika hata huko. Lakini kitu kingine ambacho kimewafurahisha wengi hapa kwenye hii posti ni kwamba Diamond Platnumz anavyozungumza hayo, na kama nilivyokuambia kwamba kule ameenda na familia yake pia, kwa anazungumza hayo familia yake iko nyuma. Esma Platnumz wifi kama wifi, shangwe kama lote, yowe kama lote, pamoja na Tahia, of course. Ni Tahia, yes, ni Tahia mtoto wa kwanza wa Esma Platnumz, mtu ambaye anampenda sana Zuchu na hata Zuchu anampenda sana huyo binti. Kwa hiyo hapo anko wake anavyoongea kwamba my baby amebaki Tanzania nini, yaani kuna namna amefurahia na hata Esma pia amefurahia. Kwa wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba oh, Esma Platnumz na Zuchu damu haziendi, kwa sababu hata ile siku ambayo wameweza Diamond kuexpose kwamba wameweza kufunga ndoa na Zuchu na vitu vingine kama hivyo, Esma aliweza kuposti, lakini ameandika caption fupi kweli. Kwa watu watasema jamani, caption ya Esma mbona kama chafya? Yaani ni kama chafya kwa sababu ni caption fupi kweli kweli. Yeye aliandika tu, ngoja nikusomee, aliandika karibu chamani, tena akamkaribisha tu Diamond Platnumz na wala sio Zuchu. Yaani akamwambia tu karibu chamani Diamond Platnumz, akamwambia Esma wewe, Esma bora hata Mama Dangote bora hata Mama Dangote yeye aliandika kwamba ikawe kheri kwenye ndoa yenu, akamtagi nanilia Diamond pamoja na huyu mke wake Bi Zuhura. Kwa hiyo hilo shangwe lililoonekana hapo akifurahi na yeye, kuna namna watu wengi sana wameona kama maajabu hivi Esma Platnumz jamaa anashangilia nini, ama tu kuonekana na yeye yuko sawa sawa na kaka yake, yani kwamba kusionekane ule utofauti, yes, kwa kuwa ni Vitu ambavyo vimehappen hapo hapo. By the way, wengi sana waliweza kucomment kuhusiana na hili. Yes, wengi sana waliweza kucomment hapa. Wengine wanasema sasa Esma Platnumz naye anashangilia nini lakini. Huyu amecomment akasema typo mume tunaye na tunatamba naye visokoro kwinyo wote midomo komo. Yanamaanisha kwamba tayari mume ndio huyu hapa na tunatamba naye kwa sasa hivi yupo, yani ile yuko huru kweli kweli, hata kumtambulisha Zuchu, kwa sababu wengine walikuwa wanasema akisafirigi Diamond Platnumz anakuwa anadili na wanawake wa huko, kwa sababu hata kwenye ile reality show fulani hivi Diamond alikana, alisema mimi sina mahusiano, akawa na kiss na Fantana, akawa anafanya nini. Tukamwona namna ambavyo Zuchu alikasirikaga kweli kipindi kile, akafanya vurugu, akafanya fujo nyingi sana. Yes, kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaumiza, lakini sasa hivi hiyo tabia haipo tena kwa sababu tayari ameshamuoa. Utakana hauko kwenye mahusiano na mtu wakati tayari ndoa inatambulika. Huyu mwingine alicomment akasema kwamba mmeona Esma venye anashangilia, lakini yaani kwamba mmemwona wifi Esma vile ambavyo anashangilia. Lakini mwingine akamjibu akasema she's so excited because Zuhura hajachukuliwa London. Ni choyo, chuki na wivu inataka waelewe Mrs. Nasib Zuhura is very hearted woman. Lakini mwingine alicomment hapa akasema good message to your lovely wife Zuchu. Yani kwamba huo ni ujumbe mzuri kwenda kwa sababu alimalizia kusema kwamba I love her so much. Diamond alisema anampenda sana Zuchu, yani anampenda sana. Mwingine alicomment hapa akasema Diamond by force by fire will be a responsible husband. Somebody shout hallelujah. Yani kwamba yani iwe isiwe, yani by the force by the power by the fire, yani iwe kwa moto iwe kwa nguvu zozote lile, ni wewe ni lazima uwe responsible husband kwa Zuchu. Mwingine alicomment akasema ajifurahisha tu, hamna ndoa hapo. Yani kwamba anamwambia Diamond Platnumz kwamba anajifurahisha ila kiuhalisia hakuna ndoa. Huyo anasema Tahia anamkubali sana anti yake. Tahia ni huyo mtoto mkubwa wa Esma Platnumz. Unaona kuna namna hapo ameshangilia kweli kweli alivyokuwa anazungumza hivyo Diamond Platnumz. Lakini huyo alicomment akasema let you guys know that Diamond now what is doing. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema mashallah, Mwenyezi Mungu atazidi kuwabariki. Mwingine alicomment akasema that's what we call love. Anasema tupo, unaona. Wewe anasema tupo, tupo kabisa baby kama baby. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema good, Diamond must be responsible husband to Zuchu by force. Oya, keep showing her love. Kwa watu wengine walikuwa wanatamani hivi vitu kwa sababu walikuwa wanaona kwamba Zuchu ni mtu ambaye anateseka sana, unaelewa? Walikuwa wanaona kama Zuchu ndo ambaye ana force Zuchu nini hivyo, lakini Diamond ni kama mtu ambaye hana time naye, kasema ni kama ni hana time naye. Lakini huyu mwingine alicomment akasema kwamba tunayajua hayo. Mwingine alicomment akasema la, awawekee wepesi kwa kila jambo. Inshallah Zuchu na Diamond awalinde na husda ya wanadamu. Awa. Hivyo ndivyo comment za watu wengi jinsi zilivyo huko kuhusiana na hiyo post ambayo watu wengi pia by the way wameifurahia kuona kwamba la, kumbe ni jambo ambalo tuko nalo na tunatamba nalo, na Diamond Platnumz sasa hivi haoni haya kumtambulisha ama kumtaja Zuchu na kumexpose kama ni bebi wake, tofauti na zamani akienda huko basi anasahau yote, hata kama ana bebi anahagi na wasichana wengine anakuwa nao karibu nini. Ni vitu ambavyo kiuhalisia kweli kabisa wengi wao vilikuwa vinawaumiza. Mtazamo wako ni nini mara baada ya Diamond Platnumz kuyazungumza maneno haya kule nchini Scotland, London huko, na kuzungumza yote ambayo ameyazungumza hapo, yani kwamba my baby yuko zake Tanzania, lakini pia next time basi tutaweza kuwa pamoja, yani next time naweza nikawa naye, yeye amebaki kule kwa ajili ya show na nampenda sana, can you imagine? Alafu nazungumza hayo, bora hata ingekuwa ni bongo huku ungesema tushawazoea nini, lakini amezungumza huko na shangwe ni lote, yani kama lote, na maana hata mashabiki wa huko wanayatamani na wanapenda namna ambavyo Diamond Platnumz yuko na Zuchu. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.